Idara ya ukusanyaji ushuru katika serikali ya kaunti ya Bungoma imeanza kutoa mafunzo kwa maafisa wake kuhusu mfumo wa digitali wa kukusanya ushuru. Waziri wa biashara, kawi na viwanda katika kaunti hiyo, Gregory Nakhulika, amesema kwamba mfumo huo utawezesha kaunti kukusanya ada kwa njia bora zaidi baada ya shughuli hiyo kuathiriwa na janga la COVID-19. Mkurugenzi wa idara ya ushuru huko Bungoma, Ambrose Makokha, amesema kuwa serikali ya kaunti imeanzisha mfumo huo wa digitali kama njia moja ya kukabiliana na ufujaji wa fedha miongoni mwa maafisa wa kukusanya ushuru.
This cashless payment module will minimize handling of cash by our collectors, and that will reduce the losses that we've had in the past where our collectors have been collecting cash from the traders. And we want to reassure our collectors that this cashless payment option will not render them jobless. They will be reassigned other jobs, including verification of traders who have paid on the markets.
Tungependa kuwahimiza wote kwamba huu mfumo waja kutusaidia sisi katika Bungoma, hivi kwamba isiwe lazima ufuatwe na revenue officer, ufuatwe na enforcement ndio ulipe ada yako. Unaweza kujilipia kwa simu mradi umeandikishwa. Tungependa haya yote yaeleweke hivi kwamba iwe ni rahisi kwetu sisi wote.
Kaunti yetu ya Bungoma imechukua jukumu hili kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanaenda sokoni wawe na muda mfupi na kasi rahisi ya kuwawezesha wakaweze kulipa ada zao bila kuwa na shida yoyote. Na kwa hivyo mfumo huu utasababisha labda kaunti kuweza kukusanya hela kwa njia ambayo ni rahisi kuliko jinsi imekuwa na wala kukuwa na mfutano wowote na wafanyabiashara.